Dada, nimefika hapa nilikuwa naulizia kwa mwenyekiti. Sasa sijui nimemkuta.
Ndiyo kabisa, wala hujakosea, ndio hapa na ndio mimi.
Wewe ndio mwenyekiti?
Ndio.
Sawa. Mimi naitwa David. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Inamaanisha ni mchungaji. Kwa hiyo nimekuja hapa kukuomba kwa ajili ya kufungua kanisa.
Kwa hiyo umetokea mjini, umekuja kwenye hichi kijiji, unataka uje ujenge kanisa ndani ya hichi kijiji.
Nilisimiki kanisa hapa. Kwa nataka ruksa yako ili niweze kufanya hiyo kazi.
Kwa sababu umeamua na unataka kufanya wewe mwenyewe ujenge hilo kanisa. Sawa? Jenga. Lakini kitu chochote kitakachotokea huko usije ukanitaja kuwa umefikia kwa mwenyekiti na ukaniomba. Yaani umalizane nao huko huko, usije ukanitaja mimi.
Lakini umenikubalia.
Nimekubali kama sijakubali.
Basi sawa, mimi nitafanya hivyo. Karibu sana mwenyekiti. Mungu akubariki sana.
Haya, karibu.
Haya.
Mwisho hili swala.
Mmoja aende.
Kwa sababu na wewe, kwa sababu hatuelewi.
Nenda wewe.
Basi mimi niende.
Ah, basi ngoja mimi basi niende.
Basi wahi sasa.
Haya basi.
Wahi.
Dakika moja.
Haina shida, wahi.
Anakuja.
Anakuja. Lazima tujue shida ni nini. Kwa sababu sasa tuelewi. Leo hili, kesho hili. Leo hili, bora huyu hapo.
Haya. Kuna nini? Mbona hai hai uani kwangu?
Mwenyekiti, tumekuita hapa kwa jambo hili tu.
Ndio.
Nataka tujue kinachoendelea kwenye hichi kijiji ni nini. Kwa sababu leo jambo hili, kesho hili, kuhusu hawa wachawi. Wanashirikiana nao, maana hatukuelewi. Ufuatilie hili swala.
Sikilizeni niwaambie kitu kimoja. Jana mchungaji alikuja hapa.
Mchungaji?
Mchungaji?
Ndio.
Yaani tusikize mwenyekiti.
Amekuja hapa jana, anaomba kuwa kwenye hichi kijiji anataka ajenge kanisa. Kwa hiyo cha kuwashauri nyinyi, mpateni mchungaji, muende mkashirikiane naye kujenga kanisa kwenye hichi kijiji.
Jambo zuri.
Basi jambo zuri.
Jambo zuri.
Si ni hivyo tu.
Lakini nini mwenyekiti?
Kitakachotokea huko chochote kile muamalize wenyewe huko.
Mwenyekiti, kwa nini unatuambia hivyo? Unamaanisha nini?
Yale yote nafanya kwa kuwasaidia nyinyi ili msije mkaingia pahali pabaya. Kwa hiyo nawaambia hivyo kwa sababu nawapenda wanakijiji wenzangu.
Kwa nini unasema hivyo mwenyekiti?
Nasema hivyo kwa sababu.
Kwa sababu gani?
Kuwajali nyinyi wananchi wangu, ili kisije kikatokea kitu kingine. Ndio maana naambia nendeni kwa nani? Kwa mchungaji.
Jamani, jamani.
Kaongee naye.
Mwenyekiti kasema twende kwa mchungaji, tuongee na mchungaji ile kanisa. Jamani, mwenyekiti kasema kwamba tupate mchungaji. Sawa. Sisi tulile mchungaji tujenge kanisa. Basi ndio cha msingi.
Basi kicho kinachotakiwa hapa ni kwenda kwa mchungaji.
Tupate mchungaji.
Au
tukaungane naye, tukaungane naye basi.
Sawa.
Ndio, nendeni kwa mchungaji.
Karibuni sana vijana.
Asante mtumishi. Asante. Mchungaji, tumekuja hapa kwako. Tumekuja kuhakikishia kwamba sisi tuko pamoja na wewe. Tutajenga kanisa, tupo tayari kuchimba mashimo, beba tofali, kuweka si nini paa, yaani kuwezeka kila kitu, michango ya kama tutapata mchango sisi tutatoa. Tupo tayari kujenga kanisa, kuungana na wewe kwa ajili ya hapa kwa ajili ya kijiji chetu.
Nikutoe wasiwasi kwa sababu tumepata habari zako pia kwamba umefika mpaka kwa mwenyekiti wa kijiji. Lakini sasa kwa sababu sisi ni vijana na kama unavyofahamu kwamba kijiji bila nguvu za vijana basi hakuna kitu. Kwa sisi tutajitolea kisha kwamba kanisa linasimama, watu wafanye ibada. Mimi nakutoa shaka mchungaji kuhusu hilo.
Nimefurahi sana kusikia hivi. Labda ngoja niwaambie kitu. Vijana kama nyinyi, mkifika nyakati mnamtumikia Mungu, hapo ndo kuna faida. Lazima ifike nyakati mbadilike.
Mwe watu wa kujituma kwa ajili ya kwenda kufanya kazi za kimungu na sio vitu vingine. Kwa sababu hivyo vitu vyote mnavyoviona kwenye kijiji ni watu tu kukosa nguvu za kimungu. Lakini kama watu wangekubali kumtumikia Mungu, hayo mambo yote yasingekuwepo.
Kweli.
Kwa mimi nimefurahi sana tena sana kuona nyinyi mmeamua kuungana pamoja na mimi kwa ajili ya kutokomeza huu uchafu hapa kijijini. Nimefurahi mno.
Kweli.
Na huo ndio ujasiri. Biblia inasema kwamba mtumikie Mungu aliyakuwa bado kijana. Lakini unakuta mtu anasema ati fainali uzeeni, ushazeeka ndio unaenda kumtafuta Mungu. Umri wenu huo ndio umri wa kumtumikia Mungu sasa.
Kweli kweli.
Yaani nataka niwahakikishie hakuna kitakachokuja kuwasumbua kwa sababu nyinyi mtakuwa mnalindwa na nguvu za Mungu. Si mmenielewa?
Ningekuelewa sana mchungaji.
Kwa mimi nimefurahi sana kusikia kauli zenu na tutakuwa pamoja sana kwenye kila hatua tutakayopiga, ndipo Mungu atazidi kuongeza nguvu zake kwenye maisha yenu. Nadhani tutakuwa tunaenda vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo mimi sihitaji tu mjenge kanisa, nahitaji bado mwambie watu kuhusu nguvu za Mungu.
Mchungaji, sisi tumejitolea. Sisi ni vijana wenye nguvu, shupavu.
Sawa sawa.
Kwa hakuna chochote kitakachopingwa na mtu wowote, na ndio maana tukajitolea kwako mchungaji. Tuko pamoja eh?
Yaani mnazungumza mkiwa mna uhakika au?
Mchungaji, tutajenga kanisa na tutawaambia watu wote hapa kijijini waje pale kanisani.
Mchungaji, nimekuita hapa, nimeliafiki lile wazo lako uliokuwa umetuma kwa, nimeliafiki na nimeamua kujitolea. Mimi kama mwenyekiti nimekuletea vijana ili waweze kukusaidia au kukusapoti katika ule ujenzi wako kule wa kanisa.
Mwenyekiti, kwanza nakushukuru sana.
Asante.
Lakini mimi kama kawaida ni vyema zaidi kama tutaanza kufahamiana. Maana mimi naitwa mtumishi wa Mungu David. Lakini baadhi ya watu nawafahamu kama mwenyekiti, ndugu hawa, lakini ndugu yangu wewe kwa kweli bado sijakujua vizuri. Sasa sijui unaitwa nani?
Sawa mtumishi, asante kwa nafasi hii. Kwa mimi naitwa Vini.
Naitwa Vini.
Naitwa Vini.
Okay, vizuri sana. Mimi namfahamu Zai. Dada na wewe?
Kwa mimi naitwa Eliza.
Oh, Eliza. Dada wewe?
Mimi naitwa Mwajabu.
Mwajabu. Oh, vizuri sana. Hawa baadhi nawafahamu. Na ndio maana hata hawa ndugu nilijaribu kukaa nao na kuwaambia kuhusu kumtumikia Mungu. Inapaswa tumtumikie Mungu tukiwa bado vijana, bado tuna nguvu. Sio mtu ushazeeka ndo anaanza kumtumikia Mungu. Kwa mimi nimefurahi sana mno nyinyi kuambatana pamoja na mimi. Nataka niwaambie hamtakuja kujutia haya mnakaenda kuyafanya, kwa sababu mtakuja kuona utukufu wa Mungu ndani yenu. Tunaelewa vizuri?
Ndio.
Kwa sababu kama tutatembea vizuri kwenye njia za kimungu tutapata faida. Sawa? Kwa hiyo mimi mwenyekiti, kwanza nikushukuru sana. Mimi cha kufanya ni nyinyi kwamba pale kwangu mmemuonesha huyu ndugu yenu kwa ajili ya kutengeneza hilo kanisa. Kwa hiyo tumaini langu ni nyinyi kwenda pale kwa ajili ya kuanza kujenga hilo kanisa. Na mimi natumaini wiki ijayo tutaanza pale ibada.
Amina.
Tumeelewana?
Ndio.
Okay, basi kama kuna mtu akuuliza swali ili mimi niwahi kwenye mijadala mingine. Swali labda kuna mtu
Mimi nitakuuliza ni kwamba unajua mimi sijawahi kujenga kanisa.
Ndio.
Kwa kama nipo katika grupu ile wale ambao wanalitengeneza ile kanisa, tulijenge kwa namna gani?
Makanisa siku zote yanajengwa kwa umbo la mstatili. Sio wote mmesoma eh? Yaani mstatili sio mraba, mstatili.
Nyofu.
Nyo. Wa. Kijana uko vizuri sana.
Ndio mtumishi.
Ya, kwa likae hivyo. Naomba likae hivyo. Sawa?
Ndio.
Basi mimi nashukuru Mungu. Kwa mwenyekiti, nakushukuru sana mama.
Haya, asante.
Kazi njema sana.
Haya.
Basi asanteni vijana.
Mtumishi.
Basi hakuna shida. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Hamna shida kijana.
Nikifaa mimi niwe mfanya usafi.
Wewe mkorofi wewe. Wewe mkorofi wewe. Wewe mkorofi. Okay, okay.
Sasa.
Vizuri sana. Mwenyekiti, Mungu akubariki sana. Haya vijana.
Haya.
Eliza. Mimi nimekuita hapa kwa sababu ya au kwa ajili ya ile ahadi yetu. Nafikiri tangu ile siku ambayo tumeahidiana mpaka leo kuna mambo mengi sana hapa katikati yamepita. So Nilikuwa nahitaji unipe taarifa kwamba ni nini kinachoendelea huko kwa huyo mchungaji.
Kumbe ni hilo tu. Sawa. Ni hivi, mchungaji ameenda kwa mwenyekiti. Ameenda kwamba taarifa anataka kutengeneza kanisa. Na hivi ninavyokuambia mpaka sasa hivi watu wanachimba mashimo kwa ajili ya kujenga msingi. Ni hivyo tu.
Kanisa?
Ndiyo kanisa.
Mchungaji, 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 mchungaji. Mchungaji umeakanyaga. Cha moto utakiona. Eliza, asante kwa taarifa. Ila tu nakuomba usije ukanificha kitu hata hichi.
Kimoja.
Jambo lolote litakalojitokeza huko naomba haraka unipe taarifa. Sawa?
Sawa.
Unaweza ukaenda. Hebu samahani, naomba ukae. Basi.
Mbona hii kazi kama namjaribu Mungu? Ndio tufanye utaona.